E bwana, karibu tena kwa kipindi chako pendwa cha The Plug Business. Tunaangazia sokoni, je, bei zimekaaje kuelekea msimu huu wa sikukuu na biashara pia imekaa vipi? Brother samahani, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Hiza Juma.
Anaitwa Juma Hiza Juma. Wewe ni mfanyabiashara nini hapa soko la Ngamiani?
Ni mfanya biashara wa nafaka kama unavyoona.
Okay. Kuelekea msimu huu wa sikukuu, baadhi ya wafanyabiashara huwa bei zao wanapandisha. Kwako imekaaje?
Bei mimi zipo vile vile, siwezi kusema kwamba bei nimepandisha ama vipi. Bei zipo vile vile, na kifupi bei vijua zinatofautiana kutokana na soko. Sasa inategemea na hiyo siku tutakayoamka soko lipo vipi, lakini vitu ni bei ambayo nimechukulia sokoni kwa bei ile ile, siwezi kupandisha bei.
Anasema bei hawezi kupanda, ila inategemea na soko limekaa vipi sokoni, ili na yeye kidogo apate faida. Okay, mfano sasa hivi mchele kilo moja shilingi ngapi?
Kwa mchele sasa hivi kilo moja ule ambao standard wenyewe mzuri kuanzia 3200, 3300 mpaka 3500, ule ambao ni mzuri, ambao super kabisa.
Ndio super ule. Hadi 3200 hadi 3500.
Ya.
Na huwa kawaida huu?
Huwa kawaida kuanzia 2800, 2700, lakini sio ule ambao ni mzuri, ni ule ambao wa kawaida tu.
Sawa sawa. Kuelekea msimu huu wa sikukuu ya Idi kunakuwa na pilika pilika sana sokoni. Unashauri nini watu ambao wako nyumbani mpaka sasa hawajafanya mahitaji yao?
Hususan kwa kipindi hiki, yani wangefanya mapema sana. Kwa sababu yani tunapoelekea vitu vitakwenda kupanda, mfumuko wa bei utakwenda kupanda. Nadhani kila mtu anaelewa kinachoendelea Mashariki ya Kati, sijui umenielewa?
Sawa sawa.
Petroli na diesel inakwenda kupanda. Unajua petroli inapopanda vitu napo vinapanda.
Vinapanda.
Kwa hiyo vitu vitapanda bei. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kama yani watu wafanye stoko mapema kabla mlipuko wa bei haujaongezeka.
Haujaongezeka.
Kwa sababu tunapoelekea kutakuwa na mlipuko wa bei.
Bei ikaongezeka zaidi.
Bei zitakuwa kubwa zaidi.
Kwa sasa hivi gunia kama shilingi ngapi la mchele mfano?
Kwa sasa kwa sababu tunachukua kwa nini? Unajua mchele unachukua kwa kilo kilo.
Mimi nachukua kwa kilo faida biashara wadogo.
Lakini kwa gunia ni sasa hivi ni 300,000.
300,000 kamili.
Gunia ukiuziwa lile 300,000 ambalo halija nini ni mpunga. Ni mpunga, 300,000.
Mpunga wa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo sasa wewe utakapoukoboa utaangalia imetoka kilo ngapi na wewe utabudget sasa bei.
So mchezo. Ndio. Kwa unaweza ukapata faida au ukapata hasara, maana umechukua mpunga ambao hujakobolewa.
Unachukua ambao hujakobolewa. Kwa hiyo sasa utapanga bei yako sasa.
Asante sana. Sasa mimi nimeamua kumuungisha blaza hapa mchele hapa sokoni. Umesema kilo ile super shilingi ngapi?
Super kabisa ile ni 3,300.
3,300. Mimi nitachukua kilo 2 tu sababu napita kwa wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo siwezi kuchukua mchele mwingi kwa mfanyabiashara mmoja. Yeye nitamungisha kilo 2 za mchele. Asante sana. Hii ni Gonna TV, kipindi chako hewani ni The Plug Business. Neno lako la mwisho kwa Watanzania au Wanatanga?
Neno langu la mwisho kwa Watanzania wote, mimi nawatakia mfungo mwema. Mfungo ndio huo unaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya. Lakini pia tunawakaribisha wateja wote wafike Ngamiani, wawahi kuchukua vitu mapema. Sija wakaanza kulalamika, mbona vitu vimepanda sijui nini. Mambo yanayoendelea ulimwenguni nadhani watu wanayaelewa. Sina zaidi ya hayo.
Anasema ulimwenguni kuna mambo yanaendelea, vita kule Irani, Israeli, Marekani. Kwa hiyo mnakaribishwa mapema kufanya mahitaji yenu mapema kabla bei hazijaongezeka. Asante sana. Ulikuwa nami Mr. Shila the Sky, kipindi chako hewani The Plug Africa. Shout out.